Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hizi hapana. Update hizi za leo zinahusiana na moja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz, namzungumzia Tanasha pamoja na Zari pia. Ni kwamba kwa upande mmoja au mwingine kitu ambacho kimehappen bwana kinaonyesha kwamba kuna walaki. Ni kama nakumbuka vizuri nilishakuletea update ambayo inahusiana na Tanasha kwamba aliandika ujumbe kwamba anawaheshimu sana wamama ambao wanajitoa na kulea watoto wao, akiwa kama vile watu wakatafsiri kwamba amesema hivyo kwa sababu yeye ndiye anayejitoa sasa hivi kumlea mtoto wake na Diamond aonyeshi support. So hivyo vitu vimeanza kuwa na muendelezo. Kuna vitu vingine au matukio mengine ambayo yamekuwa yakijitokeza sasa hivi yanaonyesha kama vile kweli inaonekana kama vile Tanasha na mwanae Naseeb Junior wa Diamond Platnumz wameanza kuwekwa pembeni. Ukiangalia ni kwamba watu wameingia katika page ya Naseeb Junior, wameangalia followers, ni kwamba Diamond Platnumz hajawa followed na mwanae. Lakini ukiachana hilo, labda watu wanaanza kujiuliza kwamba sababu ni nini. Upande wa pili huku pia Zari ametimba Bongo, hiyo pia imechukuliwa kama vile moja kati ya sababu. Kwa hiyo nayo inaonyesha kama vile hakuna maelewano mazuri kati ya Tanasha na Diamond Platnumz. Haijajulikana sababu ni nini, ni kuwepo wa Zari au ni kutokana na issue nzima ya kutokuwepo labda kwa malezi mazuri au ile child support labda kutoka kwa Diamond kwenda kwa mwanae. Sasa haijajulikana, lakini tutalifanyia uchunguzi zaidi tujue nini hasa kimehappen. Lakini hapa kuna baadhi ya comment ya watu wamekuja kuweka maoni yao, kama kwa mfano huyu hapa anaitwa Zena Sambe amesema kwamba Tanasha ana tabu kweli kweli. Bongo Trend amesema kwamba ila still ni baba. Huyu hapa anaitwa Black and Bite amesema kwamba bwana Tanasha anahangaika sana. Hayo yote ni maoni baada ya kuonekana kwamba Tanasha kwamba page ya Nasibu haijamfollow Diamond, na ukizingatia kwamba page ya Nasibu anaye manage ni Tanasha, kwa hiyo Tanasha ndiye amemfollow Diamond. Sasa haijajulikana sababu ni nini. Loka TZ amesema kwamba bwana sema huyu aliambiwa huyu kuhusiana na Diamond kuwa anadanganya, ni muongo, lakini hakuelewa Diamond ni muuni sana, anawazalisha kuoa haoi. So hayo yamekuwa ni maoni ya baadhi ya watu. Na pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.